Huenda ukawa unahisi kwamba game la muziki wa Bongo Flava bado liko pale pale halijakuwa. E bana, kwa hiki ambacho kimetokea kwa upande wa mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi, ye mwenyewe pia hajaamini macho yake kama Bongo Flava ni kubwa kiasi hicho. Hasa nataka nikusogeze na chote ambacho kimeweza kuhappen kama ambavyo nimeshakusogezea na taarifa kwamba mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide this time around yuko nchini Marekani na mapema ileo anaenda kufanya show yake Ohio nchini Marekani, na kikubwa ambacho inabidi nikusogeze nacho ni ile ripoti ambayo ameweza kuitoa DJ ambaye ni kama promoter wa show hii ya Harmonize ambaye anafahamika kama DJ Storm 6. Tayari ameshatoa ripoti nzuri kuhusiana na show the way ambavyo itaweza kuhappen kwa upande wa Harmonize, mauzo ya tiketi ndio dha, lakini kikubwa ambacho kinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni ngoma ya mtu mzima ya Teacher, the way ambavyo inafanya nchini Marekani hadi mwenyewe Harmonize amekuwa surprised. Sasa nakuja kukusogeza na muunganiko wa stori zote hizi. Kikubwa ambacho unabidi ukifanye, kama ni mgeni utaona maandishi hapo chini ya video hii bado ni mekundu. Kama bado ni mekundu ujue bado hujajiunga na sisi, yabonyeze. Ayopo umeshayabonyeza tayari. Ukiyabonyeza utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata from Monday to Sunday, from January to December, kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Those information you deserve to get them, unakuwa unazipata hapa hapa Elly Media. Sasa kikubwa kabla hatujaweza kwenda mbali ni kwamba Harmonize ifahamike kwamba ameachia ngoma ya Teacher ni siku tatu zimepita kwenye mtandao wa YouTube. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hii ngoma ambayo inafahamika kama Teacher ya mtu mzima Harmonize mpaka nazama mitamboni, imemaliza siku 5 katika mtandao wa YouTube, kumradhi, imetazamwa na watu milioni 3 katika mtandao huo, kwa imekaa namba 2 on trending, lakini imepata likes 51,000 na dislike 3,200, huku imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Hamonenga Tembo Jeshi, wengi wakimuita majina ambayo amepewa na wazazi kama Rajabu Abdulkahal all the way from Mtwara, na imepanda kwenye YouTube channel yake ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000, huku imepata zaidi ya comments 806,000, kitu ambacho si kidogo kabisa. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vina trend kwenye mitandao ya kijamii ni ile kumuhusu Harmonize akiwa nchini Marekani. E bana, jana nilikusogeza na taarifa kwamba alfajiri ya kuamkia jana mtu mzima Ibrah, wengi wakimfahamu kama Ibrahim na Mpunga all the way from Mtwara Tanzania, kijana mdogo ambaye amezaliwa mwaka 1998 na yuko signed chini ya lebo ya Konde Music Worldwide ya mnyama mkali Harmonize Hamonenga Jeshi Rajabu Abdulkahal, walianza safari ya kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania na kuweza kuelekea nchini Marekani kwa ajili ya tour ya Harmonize ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour, ambayo atazungukia sehemu tofauti tofauti, majiji tofauti tofauti nchini Marekani, lakini hivyo hivyo ataenda Europe, lakini si tu Europe bali atakuja hata Afrika kuweza kufanya show Sierra Leone ambayo itakuwa ni Januari 8 mwaka 2020. Sasa kikubwa ambacho kina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni hii picha ambayo inamuonesha mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal akiwa ameshangaa kuona ngoma yake ya Teacher ambayo nimekusogeza nayo hapo awali ikipigwa kwenye billboard leo mapema ileo ambapo ameenda Ohio kule nchini Marekani. Bana, ni si jambo la kawaida kukuta ngoma ya msanii wa Afrika imepigwa kwenye billboard tu from nowhere. Yani imewekwa kwenye yale matangazo barabarani bila kuwa na endorsement deal yoyote, yani imewekwa tu from nowhere kutokana kwamba imewabamba watu, si jambo dogo. Sasa picha hii imeweza kutrend sana most especially kwenye Facebook groups. Ni moja kati ya picha ambazo Konde Gang wanaishare sana kutokana kwamba ni jambo kubwa kukuta ngoma ya msanii kutokea Afrika, most especially Tanzania, inaweza kupigwa kwenye billboard kubwa. Hata Harmonize kama unamuona kwenye hiyo picha anaonekana yuko very very very, very surprised kuona ngoma yake inapigwa kwenye billboard, kitu ambacho si cha kawaida. Maana yake kwenye billboard hizo inabidi huo umelipia ndo tangazo au ngoma au kitu chochote ambacho kina create attention kiweze kuonekana kwenye billboard, kwa sababu kikiwekwa kwenye hizo billboard barabarani inakuwa ni rahisi kwa mtu yeyote, most especially wasafiri and all that, kuweza kukisanukia. Sasa ngoma ya Harmonize ambayo ipo kwenye maadhi ya amapiano ambayo ngoma hiyo zidi kufanya poa pia kwenye digital platform, namaanisha Boomplay, namaanisha Deezer, namaanisha Spotify, namaanisha Apple Music.
namaanisha Audiomack. Ni moja kati ya ngoma ambazo zinazidi kufanya vyema. Sasa kama imefika hadi hii hatua ya kuweza kupigwa mpaka USA kwenye billboards hizo ambazo ziko barabarani, si jambo la kitoto. Lakini pia ikumbukwe kwamba hii ngoma kufikisha viewers milioni 3 ndani ya siku 5 na lenyewe si jambo dogo. Of course unaweza ukawa unachukulia swala la kawaida, mara watu wanaiba viewers, mara watu wanafanya hivi, lakini hamna kitu ambacho kinafahamika kama kuiba viewers. Kitu ambacho naweza nikakubaliana nacho ni kufanyia promotion ngoma, aidha kwa kulipia ili ngoma yako iwe promoted kwenye links tofauti tofauti, most especially kwenye groups tofauti tofauti, kwenye Facebook, kwenye Google and all that. Ndio tunachoamini kwamba msanii ndo ana uwezo wa kufanya hicho, anaweza kalipia hela ili ngoma yake iwe boosted au ngoma yake iwe shared kwenye platform tofauti tofauti na iwe suggested kwenye links na sites tofauti tofauti na watu waweze kuiaccess, lakini msanii hawezi kununua viewers. Kama ingekuwa msanii anaweza kununua viewers, basi kila msanii hata Hamisi wa BSS angeweza kujichanga vijihela mbili tatu na kuweza kwenda kununua viewers na akawa kama Diamond Platnumz, lakini kitu ambacho hakiwezekani. Sio kwamba wasanii wananunua viewers, ila wasanii some of them wanalipia hela kwa ajili ya kuboost, kwa ajili ya sharing, kwa ajili ya suggestion, ili video zao, video links ziweze kuwa suggested kwenye sites tofauti tofauti, ziwe suggested kwenye application, ziwe suggested kama ads kwenye YouTube, ziwe suggested kwenye mitandao tofauti tofauti, kwenye Facebook groups ziwe suggested kwenye Google search engine. Ndo kitu ambacho kinafanywa na wasanii, most especially wasanii wakubwa, na imekuwa ni utaratibu wa kawaida kutokana na wasanii wengi kutokea Nigeria pamoja na USA wamekuwa wakifanya hivyo, yani wametengeneza nyimbo zao kama ads, alafu wanalipia Google na Google anakuwa ni kama msambazaji wa nyimbo hizo kuweza kusuggest kwenye site tofauti tofauti, lakini hamna kitu cha kununua viewers. Kwa hiyo shukrani nyingi au pongezi nyingi ziende kwa mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, kutokana kwamba kitu ambacho anakifanya kimekuwa ni kitu ambacho kina promote sana mziki wa Bongo Tanzania na kuweza kufikisha ile sehemu ambayo tunahitaji mziki uweze kufika, kwa sababu kesho na kesho kutwa tunategemea tuwaone wasanii kibao wakienda kufanya performance zao nchini USA, wakienda kufanya performance zao Ulaya, kama mtu mzima Harmonize au kama mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, the way ambavyo wamekuwa wakifanya. Sasa kikubwa usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka kula, kushare na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi hapo chini ya video hii ni mekundu, utayabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. E bana, show nyingi ziende kwa mtu mzima Harmonize. Bye na sign out. Boom.